Waziri wa Ardhi Charity Ngilu amesalimu amri na kuiweka kando bendera kwa muda kuambatana na agizo la Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya maafisa wakuu serikalini wanaodaiwa kuwa wafisadi. Kujiondoa kwake kunalikunja jamvi la mawaziri watano ambao majina yao yamo kwenye orodha ya fedheha iliyowasilishwa bungeni na rais baada ya kuipokea kutoka kwa afisa mkuu wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Halakhe Waqo. Tangazo la kung'atuka kwa Ngilu lilitolewa na msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu. Na huku uchunguzi dhidi yake ukiendelea, nafasi ya Ngilu katika jumba la ardhi itajazwa na waziri wa mawasiliano Dr. Fred Matiang'i atakayevalia kofia mbili. Na licha ya tangazo la kung'atuka kwake kutolewa jana,
You are good? Good.
Waziri wa leba Kazungu Kambi alifika katika jumba la NSSF kufunganya virago ili aweze kupekuliwa,
Kuna vitu vingine viko kweli. Kwa hivyo vile viko, kama viko basi vichunguzwe, watu waadhibiwe kulingana na sheria. Na vile ambavyo haviko, wale ambao wameenda wakasema vilikuwa ni viko na ni vya uongo, tunataka vile vile na wao waadhibiwe.
huku akisisitiza kuwa yeye ni mweupe kama pamba. Kambi hata hakuchelea kurejelea pendekezo la adhabu anayosema itamfaa sana iwapo atabainika kuwa fisadi.
When I'm found corrupt, the solution is not only to be sacked, but even to be killed, just like the China way.
Wizara ya Leba imekumbwa na mizozo si haba, huku swala la usimamizi wa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF likisalia kala moto. Katibu wa muungano wa wafanyikazi wa umma Francis Atwoli akipigia debe kuondolewa kwa Kambi.
Waziri wetu wa leba Bwana Kambi Kazungu, mimi nilisema kati ya yeye na mimi ni nani mwizi? Kila wakati anasema oh, koti iko corruption, koti haina pesa, sisi hapana peana tenda.
Ufisadi wa wizara ya leba unajulikana kuanzia siku sijakuja hapa, na nyinyi mnajua NSSF imekuwa ni cash cow ya watu wengine. Mumejua na mumejua vile nimeinyorosha, nimeilainisha, nimesukuma wanaume wengine nje, lakini sitaki tuingilie hapo.
Katibu katika baraza la mawaziri Francis Kimemia pia ameng'atuka kwa muda. Katika taarifa, Kimemia alisema yuko tayari kupekuliwa, huku akisisitiza kuwa ametekeleza majukumu yake kwa uadilifu. Mtindo wa maafisa wakuu wa serikali waliotajwa kwenye kashfa mbalimbali za ufisadi kujiondoa kwa muda ili wachunguzwe si jambo geni, na mara kwa mara wote hurejea afisini. Na je, huu ni mtindo mwafaka wa kukitegua kitendawili cha ufisadi au ni kifunga macho tu? Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.